Umekuwa utaratibu wa kawaida kwa wasanii ama wachezaji, hata watu maarufu kutumia vitu ambavyo vina nembo ama majina yao, muda mwingine hata picha zao. Jambo hilo halikuwa la kushangaza kwa Rakim Shango Dogo Kagere, ambaye na yeye kwa siku za karibuni amekuwa akisumbua wazazi wake kumtengenezea baadhi ya bidhaa ambazo anatumia ziwe na nembo yake na jina lake Rakim Kagere. Rakim Kagere hivi sasa ameshatengeneza baadhi ya mabegi pamoja na t-shirt ambazo anatumia yeye mwenyewe zikiwa na nembo yake pamoja na jina lake ambalo limempa umaarufu kabisa Rakim Kagere, lakini chini imeandikwa MK14. Jambo hili limenilazimu mimi kufika nyumbani kwao kuzungumza na mzazi wake aniambie kipi hasa kinawavutia wao kumsapoti na kumtengenezea bidhaa hizo. Je, amekuwa msumbufu sana ama wao tu kama wazazi wameamua kumtengenezea vitu hivyo? Ungana nami. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment Ayo TV na millardayo.com kwa more information. Mimi naitwa Machupa TZA.
Yeah, sio yani anapenda vitu ambavyo vina nembo ya Simba, anapenda vitu ambavyo vina nembo ya mashabiki ya wachezaji wa Simba, na haswa ukimvalisha kitu ambacho kimeandikwa Kagere, yeye anajisikia raha sana. Yeye mwenyewe anakuambia anajisikia proud akitembea barabarani akijulikana kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo imekuwa ni kazi hata kumtoa na nguo za kawaida, yani kumnunulia nguo za kawaida, kwa sababu yeye anajisikia raha sana akivaa kitu ambacho kina nembo ya Kagere. Yes.
Kwa hivi siku za karibuni ameonekana akivaa begi ambayo ina nembo yake, alafu picha yake insert na picha ya Kagere nyuma, lakini pale mbele imeandikwa Rakim Kagere MK14. Ni kitu gani kimevutia mpaka begi lile kutengenezwa, ama nani ambaye ameleta lile begi?
Kiukweli begi lile ametengenezwa na mashabiki wake. Kuna kampuni moja inaitwa Mabu ndo walimpenda, walipenda, wakamtengenezea, wakanipigia simu, wakasema tunaomba tumtengenezee mtoto begi. Nikamwambia sawa, haina shida, mtengenezeni. Kweli alimtengenezea na waliniomba iwe surprise kwake, yani simwambie kama wamemtengenezea begi. Na kweli ndivyo nilivyofanya mpaka nilipoenda kulipokea, nilivyomletea alishangilia, yani alifurahi sana kiukweli.
Amekuwa na utamaduni wa kupenda vitu ambavyo vina nembo yake au nembo ya Kagere, kuwa alitamani hata siku moja kuambia kwamba nitengenezewe vitu ambavyo vina nembo hii.
Yes, anapenda, yani anatamani, yani kiukweli. Rakimu hata akikaa mwenyewe anaweza akajitengenezea saa, akaiandika Kagere, kwenye viatu vyake, ukiangalia baiskeli yake kaandika Kagere. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinampendezesha, yani akitembea yeye anajisikia, yani akiitwa Kagere nadhani inamfanya inamfurahisha, yani ile kujulikana. Yes.
Kwa hii siku za karibuni baadhi ya wasanii wakubwa na watu maarufu wamekuwa wakitengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zina nembo yao, zina majina yao. Hii unadhani inamsababisha ama inamshawishi Rakim na yeye ajione kwamba na mimi sasa nawezekana nikatengeneza vitu ambavyo vina nembo yangu na mimi vina picha yangu?
Ni bado mdogo unajua. Kwa hiyo huwezi kusema sana, lakini mtoto wako unamuona jinsi alivyo kuanzia yuko mdogo, interest yake. Kwa hiyo unapomuona kwamba kivaa kitu fulani anakuwa yuko happy zaidi, inabidi ufuatilie. Kwa kweli Rakimu anapenda yani kujulikana yeye kama Rakim Kagere, yani anapenda, he is very proud.
Mpaka sasa jezi za Simba tu special za zamani na za sasa anazo ngapi?
Nadhani anazo 5 au 6.
Na umetuambia kwamba licha ya begi ana baadhi ya t-shirt ambazo ina picha
Kagere, yes, ina nembo ya Kagere. Kuna watu pia walimtumia kutoka Dar es Salaam.
Vitu hivi wewe kama mzazi muda mwingine havikupi shida kwamba sometimes anatamani kuona t-shirt ambayo imechora labda picha yake, nembo yake, anakulazimu wewe kuingia gharama kutengeneza, havikupi shida kama mzazi?
No, havini, unajua mimi ni mzazi wa tofauti eh. Naelewa nini Rakimu anafanya. Kwanza mimi nilikuwa mshabiki hata kipindi niko chuo.
Lakini pia naheshimu hisia za mtoto wangu kwa sababu naamini hazimfanyi, yani hazimpotezi katika hisia zake. Kwa hiyo naziheshimu kwa sababu hata hizi t-shirt tunazosema, mfano hii iliyoandikwa Kagere huku nyuma, si kwamba nimenunua imeandikwa Kagere, hapana, au imeandikwa namba 14, hapana, nimetumia pesa yangu kwenda kumtengenezea kwa sababu najua ni kitu ambacho kinamfurahisha Rakim. Sina uwezo wa kuwafanyia mambo makubwa, lakini haya madogo najitahidi.
Kuna siku ambayo alikuomba umfanyie kitu ama umtengenezee kitu ukakwama na labda akakosa raha?
Kitu ambacho amekuwa akinisumbua nacho, unajua anasema kwamba yes, yeye anampenda Kagere. Kagere ni rafiki yake sana na anampenda sawa, lakini ana wish angekuwa na t-shirt za wachezaji wote, namba zote za wachezaji, kwamba leo akijisikia kumvaa Boko anamvaa Boko, kesho akijisikia kuvaa kitu fulani kumvaa Mohamed Hussein anasema mimi na sitaki kuonekana kwamba siwapendi wengine, nawapenda na wengine. Kwa hiyo sasa nikamwambia baba, sasa tutajaza kabisa jezi za Simba, mimi nitazinunua vipi hizo jezi? Lakini ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa jezi za watu tofauti tofauti.
Ulishawahi kuwaza hata siku moja kwamba ukipata kipato kizuri ama ukipata siku labda fedha ukaweza kutimiza swala hili, ushawahi kuweka katika ratiba yako?
Yes, ipo kwenye ratiba zangu kwa sababu kama nilivyokuambia naheshimu hisia zake. Yeah, kwa hiyo ni pesa tu, lakini nikipata nitajitahidi kumnunulia moja moja.
Imekuwa ni utamaduni wa Rakim kushabikia timu yake, na mara kadhaa ikiwa inacheza amekuwa akishangilia sana inaposhinda na kufuatilia mno. Wakati mwingine imekulazimu wewe kutoka nyumbani kwenda kuangalia mpira sehemu nyingine kutokana na yeye tu kupenda hivyo. Watu walicomment kwenye mitandao kwamba huenda Rakim hafanyi vizuri shuleni. Vipi mawasiliano yenu wewe na walimu? Juzi walimu walizungumza kwamba Rakim anafanya vizuri shule na mmekuwa na mawasiliano mazuri. Kuhakikisha kwamba yote yanaenda kwa pamoja na yote hakuna hata kimoja kinachofeli. Wewe kama mzazi unajipangaje?
Kwanza waga nacheka nikiona zile comment za watu wanazosema kwamba wa Rakimu labda hasomi afanyaje. Maybe hawaelewi wazazi wa Rakimu ni watu wa aina gani, sawa. Mimi nimesoma. Of course mimi ni daktari wa mifugo. Na baba yake ni lecturer chuo kimoja kikubwa Morogoro. Kwa hiyo ni watu ambao tunajua nini tunakifanya. Elimu kwanza. Though hatuwezi kumforce sana eti soma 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 akaacha vitu vingi, kwa sababu huwezi kujua mtoto atatokea wapi. Lakini pia Rakim si mtoto wangu peke yangu. Rakimu ana wazazi wengine ambao ni kama walimu wake na majirani. Wote tunamwangalia mtu mmoja. Kwa hiyo mimi siwezi hata kusafiri hapa na Rakim bila kuuliza utaratibu wa walimu. Shuleni ana nini? Ana kitu muhimu sasa hivi. Wao wakiniruhusu nenda naye, akirudi labda tutakava kitu fulani. Mimi ndo naweza nikasafiri naye. Kwa hiyo nina mawasiliano mazuri kabisa na walimu wake.
Alishawahi kuhitaji kitu kingine tofauti na t-shirt? Alishawahi kuomba labda atengenezewe labda saa ama atengenezewe viatu ambavyo vina nembo yake yeye ama nembo ya Kagere?
Ya, kuna usiku tulipoenda kuchukua mpira kwa Kagere. Nakumbuka alimwambia Kagere, "Kagere, may I borrow your shoes?" Kwamba anajua Kagere kiatu chake ni kikubwa, lakini anatamani au anawishi kuvaa kitu ambacho kimetoka kwa Kagere, yani cha Kagere, umenielewa? Kwa hiyo na kama hivyo ninavyokuambia, mpaka nafikia anajitengenezea yeye mwenyewe saa imeandikwa Kagere, umenielewa? Hivi vitu vyake vingi sana anaviandika jina la Rakim Kagere, Rakim Kagere. Hata ukikuta kwenye madaftari yake lazima aandike hizo vitu. Kwa hiyo ni vitu vingi anavyovitamani, yani viwe na nembo ya, yani yeye akitembea na kitu kilichoandikwa Rakim Kagere au kilichoandikwa nembo ya Simba, nadhani anakuwa na furaha zaidi.
Kama mzazi sasa, mikakati yako ikoje katika kuhakikisha kwamba hili ambalo mtoto analo halipungui kwake ili liweze kumuendeleza kimasomo lakini pia hata kimaisha ya kawaida?
Kwanza nahakikisha aachi ratiba ya masomo, kwa sababu Rakimu hata kama ana mechi jioni, sawa? Yaani ni lazima ahakikishe amefanya homework ndio ninamruhusu kuangalia ile mechi. Otherwise anajijua kabisa kwamba hawezi kuangalia ile mechi. Kwa hiyo anajua kabisa leo nina mechi, lazima nifanye kila kitu cha shule au kama ni cha madrasa nifanye. Lakini kitu kingine ni kama hivi ninavyomsupport kwamba labda kuna sehemu ya Simba inacheza na mtoa anaenda kuangalia, umeona? Na sio Simba, lakini anapenda michezo. Kwa mfano jana nilimpeleka Habas, kuna michezo ya basket kule inaendelea. Alienda na watu wengi walikuwa wanamuita Rakim Kagere kwamba wanamjua anaitwa Rakim Kagere. Na hata ukipita naye barabarani akiitwa Kagere, yeye ni rahisi kwake kugeuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo namsupport. Lakini kiukweli bado mdogo. Unajua sasa hivi ana interest na hiyo michezo. Lakini huwezi jua mwisho wake itakuwaje. Kwa hiyo tunaenda naye taratibu. Akionyesha njia ni hiyo, anataka mpira, anataka nini, tutamsupport.
Rakim, mambo vipi kwanza?
Poa.
Hivi siku za karibuni tunaona kuna begi, angalia kamera pale, kuna begi na vitu ambavyo vina nembo ya Kagere, lakini pia begi lina picha hadi yako. Unatamani kuvaa sana nguo na kutumia bidhaa mbalimbali ambazo zina nembo yako na nembo ya Kagere?
Ndiyo natamani.
Unatamani kama kitu gani kingine ambacho utengenezewe chenye nembo yako ama ya Kagere ama ya Simba?
Kama saa, kama viatu, kitu chochote, hata kofia.
Na ulishawahi kumwambia mama kwamba nitengenezee bidhaa hizi ambazo zina jina langu ama picha yangu ama picha ya Kagere ama nembo ya Simba?
Ndiyo nishawahi kumwambia.
Ukivaa vitu kama hivyo vyenye nembo yako na jina lako unajisikiaje barabarani ukitembea?
Kiukweli najisikia vizuri.
Ukitamani kupata kitu fulani labda na mama akashindwa kukupatia kwa wakati ule unajisikiaje?
Najisikia vibaya, najisikia vizuri lakini najikaza tu.
Kwa sababu unajua mama hana kwa wakati huo. Unatamani mechi gani ya Simba ukaitazame katika msimu huu?
Mechi kama AS Vita,
AS Vita mcheze nao tena.
Sasa hivi imeshatoka kwenye klabu bingwa, mechi ya ligi kuu sasa unatamani Simba akicheza na nani uende ukaone?
Kama Yanga ndo adui yangu sana.
Unatamani Simba akicheza na Yanga uwepo uwanjani? Na ushawahi kumwambia mama kwamba ajiandae kwamba Yanga ikicheza na wewe akupeleke?
Ndiyo nishawahi kumwambia.
Jukumu langu la kutafuta story na kukuletea mpaka hapo ulipo, mimi nakuwa nimelimaliza. Jukumu lako wewe ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kucomment pamoja na kulike, lakini pia minya kikengele kwa ajili ya kupata information zote ambazo tunakuwekea kwenye Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Machupa TZA, kipande hichi ni kipande cha Mikanjuni mkoani Tanga.